Allah anasema wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi. Kudhihiri ule mpaka uone kwamba kuna weupe weupe, ndio mwisho wa kula. Kuna sahaba yeye alielewa vibaya, akachukua uzi mweusi na uzi mweupe akafunga katika miguu. Kwa hiyo kila akiamka anaangalia weusi na uona si uone, mweupe na uona si uone, mpaka akapitiwa kula daku. Akienda kwa Mtume akaambiwa sio hivyo ulivyoelewa wewe, manake mwanga. Manake nini? Mwanga, sio uzi kwamba eti uzi ufunge kwenye miguu. Kwa hiyo kile ukilala unaamka unaangalia ile miguu, ule uzi unaonekana hauonekani? Sio hivyo. Naam, wa ana Aisha wa Ummi Salama anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kana yudrikuhu alfajru, ilikuwa inamdiriki alfajiri, wa huwa junubun, akiwa na janaba, min ahlihi, la wakezi, thumma yaghtasilu wa yasumu, kisha anaoga na anafunga. Ilikuwa yamdiriki alfajiri, wa huwa junubun, akiwa na janaba, min ahlihi, la mkewe, thumma yaghtasilu wa yasumu, kisha anaoga na anafunga. Kwa hiyo si vibaya mtu akilala na janaba katika mwezi wa Ramadhani, ila tu kabla ya alfajiri atakiwa aende akaoge. Kwa nini? Kwa ajili ya swala. Sawa, eh? Kwa ajili ya nini? Kwa ajili labda kama ni tariku swala, na tunavyojua sisi tariku swala pia hafungi, hata kama akifunga ashindana njaa tu. Lakini mtu ambaye anataka funga yake ikubalike lazima afunge. Maana kuna wanawake wanajitoa akili, wanasema Mungu anaangalia moyo bwana, mimi nimefunga wala sina neno, nyinyi mnaoswali inawezekana nyinyi ndio wachawi, lakini yeye ana afadhali eti yeye madamu anafunga amesalimika. Sisi ndio tuna matatizo tunaoswali. Yaani ukimsikia mtu anaongea hivyo ana matatizo, ana matatizo kabisa, tena akapimwe, kwa sababu haiwezekani eti watu wanaoswali wawe ndio wenye matatizo, halafu wewe usiyeswali eti huna matatizo. Hii sio akili kabisa, kwa sababu hakuna tatizo kubwa kwa mwanadamu kama kuacha ibada ya nini? Ibada ya swala. Maana Mtume alisema kitu cha kwanza mtu atakachohesabiwa siku ya Kiyama ni swala. Ikitengemaa basi amali zote zimetengemaa, ikiharibika basi amali zote zimeharibika, hamna jambo. Kwa hiyo Bibi Aisha radhiallahu anha asema kwamba Mtume ilikuwa anaamka alfajiri akiwa na janaba la wake zake, na Allah alisema uhilla lakum lailata siyami arrafathu ila nisaikum. Ilikuwa pia imekatazwa usiku kwamba hakuna kufanya jimai, ilikuwa imekatazwa. Lakini sasa maswahaba ikawa anapata tabu, maana sasa unalala na mke kitanda kimoja, na mwingine anakuita, wafanyaje na umefunga? Allah alisema alima Allahu annakum takhtanuna anfusakum. Allah akamwambia maswahaba, Allah anajua kwamba nyinyi huwa kuna muda mna fanya fanya hivi, lakini Allah amewasamehe, fataba alaikum. Kwa hiyo amewapokelea toba yenu wale ambao labda mlipitikiwa mkafanya, fataba alaikum, Allah amewapokelea toba. Kwa hiyo ilikuwa sheria za Uislamu mwanzoni zilikuwa ni ngumu, yaani ilikuwa hata pia mtu asipofuturu akipitiwa tu, imefika magharibi, umerudi nyumbani kwako wamsubiri mkeo apika futari, ukisinzia tu basi ukishtuka hauruhusiwi kufuturu mpaka kesho. Sasa kuna jamaa yeye bwana akafika magharibi kwa mkewe, mama vipi? Ya ndio naandaa hivyo. Jamaa kuja kushtuka ni isha shapita. Basi mke amwambie unalo leo. Huyo jamaa akalala na njaa, akaamka na njaa, mpaka jamaa alizimia kwa sababu ya njaa. Ndio baadaye Allah akawafanyia takhfifu.
Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala man nasiya wa huwa saim, yule atakayesahau akiwa amefunga, fa akala au shariba, akala au akanywa, falyutimma saumahu, atimize funga yake, fa innama at'amahu Allahu wasaqahu, kwa sababu aliyemlisha nani? Ni Allah, na yeye ndiye aliyemnywesha. Mtu mmoja katika zama za Abu Huraira akala mpaka akashiba, akakumbuka nimefunga. Akaenda kutaka fatwa kwa Abu Huraira, akamwambia sawa, funga yako ipo. Akarudi tena akala tena alikula mara tatu, zote kasahau mara tatu, kaenda akala tena, nasema nimesahau. Abu Huraira ndio akamsomea hii hadithi, Mtume asema man nasiya wa huwa saim fa akala au shariba falyutimma saumahu, atimize funga yake, haina neno. Na hasa zile funga za mwanzo mwanzo, yani hasa ukiwa ni wewe ni mlafi mlafi, wapenda kula kula, inawezekana ukajisahau kabisa, ukakaribishwa sehemu, yani wewe unavua mpaka shati, unaanza kula mpaka unamaliza, kumbe nimefunga. Wewe tujitahidi tupunguze kula kula, sababu ukijizoesha kula kula akili yako inakutawala, yani kila ulipo unaweza kula. Naam. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, asema bainama nahnu julusun, wakati ambapo sisi tumekaa, inda Rasulillahi, mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, idh jaahu rajulun, akaja mtu. Idh, tulisema idh katika lugha inaitwa ni harfu alfujai, inaitwa harfu alfujai. Idh jaa, yani ghafla, jaahu rajulu, Mtume alijiwa na mtu. Faqala, akasema ya Rasulallah, halaktu, nimeangamia, halaktu. Faqala, Mtume akamwambia ma ahlakaka, kipi kimekuangamiza? Au Mtume alisema malaka, una nini mpaka uangamie? Qala, asema wakatu ala mraati, nimemuingilia mke wangu. Wakatu ala mraati, nimemuingilia mke wangu. Wa ana swaimun, na mimi nimefunga. Ukisikia wakaa ni ile kumwangukia kwa kusudi, kuna ile kufanya kwa kusahau. Huyu asema wakaatu, yani manake alikusudia, alizidiwa na ni Ramadhani, akamwangukia mkewe. Kwa hiyo sio kajua alimwangukia labda tu alimwangukia, sio hivyo, kwa maana alimwingilia. Wa ana saimu, na mimi nimefunga. Wa fi riwayatin, katika riwaya huyu sahaba asema asabtu ahli, nimempata mke wangu fi Ramadhana, katika Ramadhani. Ndio maana kuna baadhi ya wanaochuoni wanapendekeza kwamba katika mwezi wa Ramadhani ukiwa umeoa usipende kushinda shinda pale nyumbani. Nenda mitaani huko, nenda kakae itikafu msikitini, kwa sababu wanawake wana tabia ya kuwatega waume zao ili akuingize katika kasumba, akuingize kwenye mtego. Sawa. Kuna mgonjwa zama za Mtume, mgonjwa huyo anaumwa, amekonda kweli kweli, lakini kuna dada pale alikuwa anamuuguza yule mgonjwa bwana, wakamtazama yule dada namna alivyomtega, ugonjwa ule kidogo uliondoka, ule ugonjwa ule uliondoka, amekonda hasa. Ile hadi yenyewe Mtume asema ya kumpiga, Mtume asema huyu hatuwezi kumpiga fimbo 100, atakufa kwa sababu amekonda.
Mtume akasema kachukueni vijiti vifike 100, alafu mfanye tu ta, imeisha. Kwa sababu tukisema tuchukue mjeledi pwa pwa mpaka 100, baada ya hapo tunasema inna lillahi. Faqala Rasulullah, Mtume akasema hal tajidu raqaba, je, unaweza kupata mtumwa? Rakaba ni mtumwa, tutikuha, ili umwache huru. Kala akasema la, hapana, mtumwa sina, mtumwa sina. Qala, Mtume akasema fahal tastati'u, je, unaweza antasuma shahraini, kufunga miezi miwili, mutatabiaini, yenye kufuatana? Qala la, sema hapana, uwezo wa kufunga siku 60 pia hana. Faqala, Mtume akamuuliza fahal tajidu, je, unaweza it'ama, kuwalisha 60 miskina, maskini 60? Qala la, sema siwezi. Fasakata nabii, Mtume naye akakaa kimya, kwa sababu hukumu ya mtu aliyefanya kitendo cha ndoa na mkewe katika mwezi wa Ramadhani ni mambo haya: kafara yake ima aache mtumwa huru au afunge siku 60 au alishe maskini 60. Sasa Mtume amuuliza hili, unaweza kuacha? Siwezi. Unaweza kulisha? Siwezi. Unaweza kufunga? Siwezi. Mgonjwa. Haya, qala, asema msimulizi, fasakata nabiyu, Mtume akanyamaza sallallahu alaihi wasallam. Fabainama nahnu ala dhalika, Abu Huraira asema wakati ambapo tupo katika hali hiyo, yani tumekaa kimya, tumekaa kimya. Maana sasa ili swali limemtahayarisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Idh utiya nabii, tumesema idh hapa hii ni idh gani? Harfu lfujai, ghafla. Idh utiya nabiyu, ghafla akaletewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akajiwa Mtume, akajiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam biaraqin, na kapu, biaraqin, kapu, fihi tamrun, ndani yake kuna nini? Kuna tende. Msimulizi wa hadithi asema wal araqu ni almiktalu, miktalu ni ile kapu. Al araqu maana yake nini? Almiktalu. Qala, Mtume akasema aina sailu, yuko wapi muulizaji? Qala, akasema ana, mimi hapa. Qala, Mtume akasema khudh hadha, chukua sasa hizi tende, fatasaddaq bihi, katoe nini? Sadaka. Kwa maana sasa akawalishe maskini wangapi? 60. Faqala, jamaa akasema ala afqara minni, nikampe fukara kuliko mimi ya Rasulullah? Yani unaniamrisha kwamba hizi tende nikampe fukara zaidi yangu? Mtume akasema ndiyo. Fawallahi, yule jamaa akasema fawallahi ma baina labataiha, na hapa kwa Allah, ma baina labataiha, hakuna katika hii mitaa miwili. Madina ilivyo ina mtaa wa mashariki na mtaa wa magharibi. Amwambia yule bwana kumwambia Mtume, ma baina labataiha, hakuna katika hii mitaa miwili, yuridu alharrataini, anakusudia maeneo mawili, ardhi ya mashariki na magharibi. Ahlu baiti, hakuna watu wa nyumba, afqaru, ambao ni mafukara zaidi, min ahli baiti, kuliko watu wa nyumbani kwangu. Yani kwa maana ule mtaa mzima yeye ndio maskini wa mwisho. Sasa mwambia Mtume, hizi tende nikampe nani tena? Kama nikampe maskini, huu mtaa maskini wa mwisho ni mimi mwenyewe, kuona mpa nani tena? Fadhahika nabiyu sallallahu alaihi wasallam, Mtume akacheka tu, hatta badat anyabuhu, mpaka magego yake Mtume akadhihiri, kwa namna Rasulullah alivyocheka. Maana sasa hana cha kumwambia, kamlishe maskini. Aya, tumekupa tende, kamlishe maskini. Anasema hapana, bado hatujamaliza, kwa sababu mtaa ninaoishi mimi ndio maskini wa mwisho.
Thumma qala, Mtume akamwambia at'imhu ahlaka, basi kawalishe watu wako wa nyumbani kwako, hakuna namna, nenda ukawalishe watu wa nyumbani kwako. Kwa hiyo jamaa akabeba kapu lile, huyo akaondoka zake. Kwa hiyo hapa inaonyesha namna gani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ilikuwa anaamiliana na maswahaba zake. Rasulullah yeye mwenyewe ni maskini, lakini ameletewa tende zimsaidie. Mtume akaona hapana, subiri nimpe huyu jamaa aende akatatue matatizo yake. Lakini jamaa naye akasema hapana, ni mwenyewe nyumbani kwangu nina hali mbaya, sasa nikisema hizi tende nikazitoe tena bado sijafanya kitu. Kwa hiyo kuna watu maskini, yani hali zao zipo chini, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema mtazame aliyekuwa chini yako, wala usimtazame aliyekuwa juu yako. Yani vile unavyojiona kwamba mimi ninakosa 100, kweli mimi mwanaume mzima ninakosa 100, sina 100. Mtume asema usijiangalie hivyo. Fulani yule bwana kila siku ala miogo. Kuna watu mashallah akienda katika kwenye miogo huko, miogo ya buku, chapati, samaki, juisi, kila siku anafanya hivyo. Lakini kile ukiangalia hivi unaona kabisa hauwezi, yani mkono ule haufiki, yani huna kitu. Mtume asema wala usipate tabu, wewe mtazame aliyekuwa chini. Ukimtazama aliyekuwa chini yako, nafsi yako itatulia. Sawa? Yawezekana wewe una 100, ila kuna mwingine hapati chochote kabisa. Kuna mtu anamaliza mwezi hajapata kitu katika pesa. Hapa kuna mwanafunzi mmoja aliyokuja siku moja, asema, anaambia usione shehe siendi likizo. Sallallahu alaihi wasallam asema usinione siendi wapi likizo, usinione kila likizo niko hapa chuoni siondoki. Asema kwanza nyumbani kwetu sisi ikitokea tumekula mara mbili, unasema alhamdulillah. Mara hizi mbili. Nilichoka. Mara ngapi? Mbili. Yeye na mama yake na wadogo zake, babake nadhani atakuwa amekufa. Sasa ukimwangalia mtu kama huyu yupo, lakini anavumilia pamoja na shida zilizokuwa hapa chuoni, mtu avumilia, asoma. Wewe bwana wapata pesa, wazazi wako wanakutumia, husomi. Hili ni tatizo sana. Kwa hiyo kuna watu wana dhiki ya maisha, lakini ile alqanaa kwamba tumetosheka kwa sababu Allah ndiye alitaka hivyo. Nahnu qasamna bainahum maishatahum fil hayati dunya, sisi Allah sema ndio tuliowagawanya maisha yao. Warafa'na ba'dahum fawqa ba'dhin darajat, hawa tukawafanya wako chini kidogo, au tukawafanya wako. Lakini Mtume asema ili uishi vizuri, mtazame aliyekuwa wapi? Chini. Kama kwenu mnakula milo mitatu, basi kuna wenzako milo miwili anaitafuta kwa shida, kwa tabu. Tena yawezekana yeye ndiyo tegemezi katika familia na yupo anasoma, ana mzazi wake anampigia simu, mwanangu, una chochote uko nitumie nile na wadogo zako. Au ni maisha shekhe, watu wanaishi. Lakini Allah tu, haya maisha ili uweze kuyaishi vizuri, ridhika na kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekupatia. Ukiishi katika aya za Qur'ani na nini, basi Allah atakufanyia wepesi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, laisa alfaqiru man tarudduhu luqma walluqmatan, maskini sio yule ambaye anaomba akapewa tonge moja matonge mawili. Lakini Mtume anasema maskini ni yule ambaye anajizuia, ikawa haombi kwa watu na watu hawamjui kama ni maskini, na huyu anapendeka sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni maskini ila humjui maisha yake. Ila wewe sasa kila kona utapita, Shehe, sisi kwetu bwana tuna matatizo. Nimetokea asubuhi wallahi sijala. Inawezekana kweli hujala, lakini hujaridhika na kile alichokigawa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Maswahaba walikuwa na maisha magumu sana. Yaani ukisoma maswahaba walioishi na Mtume kwa maisha magumu, lakini walikichagua kilichokuwa kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi wanafunzi tunaosoma dini tunakuwa na hali ngumu, yani hilo halifichikani. Hali zetu ni ngumu, hali zetu ni duni, lakini kitu kikubwa tufanye subra. Sawa? Tufanye nini? Subra, kwa sababu kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia talabatul ilmi, watu wanaosimamia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi ni kikubwa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hakuna mtu ila siku ya kiyama atajuta, sio mwema wala muovu. Kama ni mwema atajuta, kwa nini sikuongeza? Yaani inawezekana shida ulizokuwa nazo sasa hivi, lakini siku ya kiyama utatamani lau ningezidi kuwa maskini siku ya kiyama hiyo, lakini ishapita hiyo. Na yule ambaye ni muovu ataona, ya Rabbi, kwa nini mimi sikuacha uovu? Kila mtu siku ya kiyama atajuta. Kwa tujitahidi, kikubwa ni asabru, tuwe na subra katika kutafuta nini? Elimu. Mwingine katika wanafunzi wetu hapa alikuja kwa ajili ya kusoma, lakini alikuwa na mdhamini, yule mdhamini alikuwa anamsimamia. Sasa huyo kijana ikawa anafanya kazi ya kulinda, Sasa siku moja mudiri akamuita, akamwambia, shekhe, mbona wewe walinda wakati wewe unamdhamini? Akasema hapana, kweli, lakini yule mdhamini mimi ananunulia nini? Vitabu tu. Kwa hiyo kama ni pesa za matumizi ni mimi, lakini isitoshe nyumbani kwetu mimi ndio nategemewa, nyumbani kwetu mimi nategemewa. Kwa hiyo ninapolinda kule kwenye lindo kule, akipata 100,000 yake hiyo hiyo aigawanye, 50,000 amtumie mama, 50,000 afanye matumizi chuoni. Watu wameishi katika hali hiyo, wamemaliza, wanaendelea kusoma. Lakini watoto wa matajiri hao hizo hali. Inawezekana kuna vijana mashallah, wazazi wao ni matajiri, wana pesa kila kona, lakini mijitoto haisomi, yani haisomi kabisa, mpaka unashindwa kujua huyu anataka nini. Kwa sababu watu ambao wanataka kusoma dini hasa pesa hawana. Watu wanaosoma dini hasa pesa hawana. Mashehe wanaosomesha dini pesa hawana. Kama wataka uwe na pesa, acha kusomesha dini. Ukiacha, ukiingia usema mimi bwana sasa nataka nitafute pesa, basi ujue kusomesha nako kwa heri. Yaani vitu viwili hivi vinatofautiana sana. Alimamu Shafi asema maruziqa alhija hurima alghina, aliyeruzukiwa akili basi hana mali. Vidani yaftariqani aya tafarruqi, ni vitu viwili ambavyo huachana sana, tena vinaachana kweli kweli. Ukiwa na elimu huna pesa, mwenye pesa hana elimu. Shekhe malapa ni ya kuungaunga, shekhe malapa ni ya kuunga, na Allah anakuona, si kwamba Allah anakuona, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anataka akuone. Makafiri walipoambiwa walisheni hawa, walisema vipi? Anut'imu man law yasha'u Allahu at'ama, sisi tumlishe mtu ambaye wakati Allah mwenyewe anamuona mja wake. Lau Allah mwenyewe angetaka si angempa utajiri huu, kwa nini sisi tuhangaike tumlishe? Lakini Allah ana sababu. Kwa hiyo hii ilmu inahitaji subra, inahitaji subra sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa, inna sanulqi alayka qawlan thaqila, tutakupa kauli nzito.
Qaulan thaqila ndio hii ilmu tunaoisoma hii, ndio qaulan thaqila, kwa sababu ulumi zote zatokana na Qur'ani. Kwa hiyo yahitaji mtu afanye maandalizi, awe mvumilivu, sawa eh? Usije ukasema mbona sasa watu wenye pesa bwana, sisi hapa kidasi cha tabu, maharage matatu, kulala kwenyewe kwa tabu, kunguni kibao. Ndio njia hiyo ya kutafuta ilmu, sawa. Musa alipoulizwa swali, aliulizwa hivi hivi, unaamini kuna mtu anakuzidi kwa elimu? Akasema sijui kama huu mji kuna mtu ananizidi kwa elimu. Allah lile jambo akalichukia, akamwambia hapana, safiri. Ikabidi Musa afunge safari kwenda kumtafuta huyo aliyeambiwa ana elimu kumzidi. Sawa. Musa alipata tabu, safari ya mbali kabisa alifunga, alikwenda na baadaye akamkuta ule mwalimu, na alipata faida ngapi? Tatu, kwa muda mchache tu, faida ambazo ilikuwa hanazo, lakini faida zile ilikuwa hawezi kuzipata kama asingefunga nini safari. Kwa lazima tujitoe kwa kiasi kikubwa, twende tukasome elimu ya dini. Yani zile changamoto ambazo tutakutana nazo tukubali kuzihimili, wala mtu asiache kusoma kwa sababu maisha magumu, wazazi hawanitumii pesa. Kithirisha kwanza, kithirisha kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pili, usikate tamaa, vumilia, kwa sababu Allah anajua kwamba sisi tupo hapa kwa ajili yake, na Allah subhanahu wa ta'ala hawezi tu yani kirahisi rahisi tu, ahasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Allah anasema hivyo, wanadhani watu kwamba wataachwa hivi hivi tu kwa kusema tumeamini bila ya kupewa nini mitihani. Walaqad fatanna alladhina min qablihim, hakika tuliwapa mitihani waliokuwa kabla yao. Allah akawajua wa kweli na akawajua waongo. Am hasibtum an tadkhulu aljanna walamma yatikum mathalu alladhina khalau min qablikum. Allah sema hivi, mnadhani mtapata pepo tu wakati bado hayajawapata mfano wa yale yaliyowapata waliokuwa kabla yenu. Massatuhum alba'sa'u wadh-dharra'u wazulzilu hatta yaqula ar-rasulu walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah. Mpaka mtume mwenyewe auliza, jamani, mbona tabu zimezidi? Hiyo nusura ya Allah lini itakuja? Masahaba wamuuliza mtume, ya Rasulullah, shida zimezidi mpaka lini? Allah akamwambia, ala inna nasrallahi qarib, nusura Allah ipo karibu tu, lakini Allah anachotaka kwa mja wake ni subra basi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna sabra inda awwali sadama, zile tabu sasa zikikujia ndio pale subra yaangaliwa. Sio siku zote hizi maisha yako yamekuwa mazuri, umeanza kuyumba tu na chukua begi langu unaondoka. Elimu ya dini ni ngumu sana, sawa? Kwa sababu kwanza hatuna watu wanaotunga mkono, sawa? Yaani wengi waliokuwa nyuma yetu wanatukatisha nini? Tamaa. Tofauti na mtu anayesoma sekula kwamba anashajihishwa, anatengenezewa mazingira, soma wewe utakuwa waziri, wewe utakuwa mahasibu, utakuwa nani. Anatengenezewa mazingira ya kuamini kwamba kweli natakiwa nipambane. Ila wewe unayesoma dini, wewe utasoma mpaka lini wewe? Haumalizi tu miaka 4 unasoma nini? Kwa hiyo watu akili zao wanajua elimu ya dini ya Kiislamu ni kushika udhu tu na kutayammam, au mwanamke akiwa na hedhi, au kumswalia maiti, au kuozesha ndoa. Ni watu wanajua labda elimu ya Kiislamu imeishia hapo. Kwa nini? Kwa sababu watu hawajaelewa nini maana ya Uislamu na nini maana ya elimu ya Kiislamu. Yawezekana ukoo mzima hakuna shekhe hata huyu mmoja, achilia mbali shekhe, hakuna kijana aliyekwenda kusoma elimu ya dini ukoo. Tena ukoo ni mbali, mtaa. Inawezekana kile kijimtaa unachoishi pale hakuna mtu aliyetoka kwenda kusoma. Hii inaonyesha kwamba watu elimu ya dini wameiweka mbali.
Na mtu akija hapa kwetu akiona mashallah wanafunzi wengi, sasa hawa Answari hawa wana wanafunzi wengi, ila hapo utajua kwamba sisi hatuna wanafunzi, subiri tufunge chuo. Huyu kaenda Dodoma, huyu kaenda Kigoma, huyu kaenda Lushoto, huyu kaenda Mtwara, huyu kaenda wapi, huyu kaenda wapi. Kila anayekwenda akifika katika mji wake amepotea. Amepotea kivipi? Manake watu ni wengi, msomi uko mmoja. Hivi kweli msomi mmoja atatatua matatizo ya jamii? Haiwezekani. Kwa hiyo tujitahidi, lazima ukubali kuwa jeshi la mtu mmoja, jeshi la kujitegemea au la kujitemegea. Sawa? Yaani usiseme kwamba bila ya fulani siendi. Ifike wakati uamue kwamba mimi ni jeshi la mtu mmoja, naheshimu maamuzi yangu, maadamu nimeamua kusoma dini nitasoma, biidhnillah nitasoma. Sawa? Na Allah atakujalia utafika mbali. Lakini ikiwa utasema fulani bila fulani bila fulani, hapana, haufiki. Sote tutawakali kwa nani? Wa ala Allahi falyatawakkalil mu'minun au falyatawakkalil mutawakkilun. Na dalili ziko nyingi. Mtume anasema lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayra, ingekuwa sisi tunamtegemea Allah kama ndege anavyomtegemea nani? Allah, basi Allah angeturuzuku kama anavyomruzuku ndege. Taghdu khimasa wa taruhu bitana, ndege anatoka asubuhi hana kitu, ana njaa, ila anarudi ameshiba. Anamtegemea nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Suleiman wakati anatoka na jeshi lake kwa ajili ya kuomba mvua, anafika njiani anakuta sisimizi amenyanyua nini miguu yake juu, anaomba dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anamtegemea nani? Allah. Hivi kweli wewe Muislamu, talibul ilmi ambaye una akili, una uwezo wa kufikiri, kweli ndege akushinde, sisimizi akushinde? Hapana. Kwa hiyo una uwezo mkubwa, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala asema walaqad karramna bani adama, mwanadamu tumemfanya ni bora kuliko viumbe wote waliobakia. Kwa hiyo usishindwe na ndege. Yaani ikifika wakati kwamba wataka kuacha masomo, jiulize kwamba hivi kweli mimi na ndege nani bora? Yaani ndege ana familia na kila siku anazaa, anatoka asubuhi hana duka wala si kwa maana kwenda sokoni atarudi na kapu si la nini, anakwenda kufanya asbabi zake na harakati zake yeye kama yeye, na baadaye anarudi na chakula, yeye mwenyewe ameshiba, lakini pia amewabebea watoto wake. Kwa hiyo tuishi hivyo. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.